Alex Butogo ndiye mkuu wa idara ya Logistics Transport Studies. Kwa leo tulikuwa na conference ambayo tulikuwa tunaangalia umuhimu wa usafirishaji kwenye uchumi wa nchi, na kwa idara yetu ambayo ndio inafundisha hiyo taaluma, na kila kitu hakiwezi kufanyika bila kuwepo na usafirishaji, kwa maana kwamba aidha unazalisha au unasambaza, kila kitu lazima kitegemee usafirishaji. Na kama ilivyo logistics, maana yake ni usafirishaji, lakini vile vile kuna utunzaji, kwa maana kwamba lazima mizigo iwe kept somewhere, lakini vile vile na kupeleka kwa walengwa. Kwa hiyo kwa leo, kwa mada ya leo au kwa conference ya leo, imetuweka aware au kuweka wazi wote wanaohusika na masuala ya usafirishaji kwa ajili ya kuwezesha hiyo shughuli ifanyike kwa ubora zaidi. Kwa maana kwamba, na kwa mada zote zilikuwa zinahusiana kwamba kuanzia na carrying unit, kwa maana kwamba vitu vinavyohusika kwenye kubeba mizigo ile kutoa sehemu kwenda sehemu, lakini vile tumezungumzia professionalism kwa maana management, lakini vile tumezungumzia entrepreneurship kwa maana kwamba usafirishaji in general unasaidia nini kwenye masuala ya ujasiriamali. Kwa njia zote zilizofundishwa au zilizotolewa mada zitasaidia zaidi kwenye kukuza uchumi. Kwa mfano kwenye carrying unit ambayo ndio kitu tunasema kama vibebeaji, marori, bodies, mabasi na kila kitu, kwa sababu hata kama ni usafirishaji lazima kutakuwepo na watu ambao wanahusika bodi na marori, kwamba mizigo aidha usafirishwe kwa pamoja, unapunguza gharama, kuwepo na udhibiti au kuwepo na ratiba ya kuwa yanatengenezwa yale magari mara kwa mara, kuondoa kwamba aidha usitumie mafuta mengi kama atakuwepo maintenance. Lakini vile vile kwenye professionalism ndio tumesema lazima wawe watu ambao wamejifunza, kwa maana kwamba taratibu, sheria na sera zote zinazohusikana na usafirishaji. Lakini mwisho lazima tujue kwamba wajasiriamali wametumia hii logistics au usafirishaji in general kuweza kujipatia kipato. Ndio mada ya leo kuu ambazo tumezizungumzia, ambazo nafikiri kila mtu amekuwa aware na hicho kilichozungumzwa. Ndio maana tumeita watu kutoka kwenye industry na kwa kutoka kwenye modi zote. Tumekuwa na engineers, tumekuwa na watu wa bandari, tumekuwa na watu wa road, tumekuwa na watu wa railway, kwamba kwa kila sekta inavyohusika kwenye usafirishaji inasaidiaje katika kukuza uchumi wa nchi.
Naitwa Dr. George Makuke, ni rais wa Chartered Institute of Logistics and Transport Tanzania hapa, ambayo ni taasisi ya kimataifa inayo promote professionalism katika fani ya usafirishaji na uchukuzi. Iko katika nchi 34 dunia nzima, zikiwemo Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Uganda, Nigeria, Ghana and the like.
Kwa majina naitwa Ugulumo Shafi Khalfani, mimi ni mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wanaosoma taaluma za lojistiki na usafirishaji hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Siku ya leo tulikuwa tumeandaa kongamano lenye maudhui inayosema mchango wa sekta ya usafirishaji katika maendeleo ya uchumi wa viwanda wa nchi. Kama tunavyofahamu kwamba sekta ya usafirishaji ni sekta muhimu na sekta nyeti ambayo kwa namna moja ama nyingine ina faida au ndio kiini cha uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tuliwaalika wadau kutoka maeneo mbalimbali ili waweze kuja kubadilishana mawazo na sisi, lakini sisi tujifunze kutoka kwao, lakini vile vile wao wajifunze kutoka kwetu jinsi gani ambavyo sisi kama wadau tunahusika katika sekta ya usafirishaji tunaweza tukachangia maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, hususan kipindi hichi ambako tunaelekea katika mapinduzi ya viwanda.
Kwa majina anaitwa Josephat Msomi, ni mhitimu katika shahada ya logistics na usafirishaji katika chuo cha NIT. Mimi ni mwanzilishi wa chama cha wanafunzi wa logistics na usafirishaji hapa NIT. Chama hiki tumekianzisha mahususi kwa ajili ya kutusaidia sisi wanafunzi hasa ambao tunasoma taaluma hii ya logistics na usafirishaji. Lengo kubwa kabisa la kuanzisha chama hiki kama muasisi wa chama Ilikuwa ni kutusaidia katika kupata elimu ndani ya chuo, lakini pia ni nje ya chuo. Kwa sababu tunaposoma ndani ya chuo tunapata elimu kutoka kwa walimu, lakini pia tunahitaji elimu ya nje zaidi kutoka kwenye taasisi, kutoka kwenye makampuni na sehemu zingine ambazo wanafanya kazi za logistics na usafirishaji. Kwetu kama waasisi wa hiki chama cha logistics na usafirishaji, dhamira hii tuliona kwamba kwetu ni muhimu kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kama wanafunzi. Kwa mfano, tunapata changamoto kubwa sana kwenye masuala ya kupata sehemu za kufanyia field. Tunaenda kwenye makampuni, tunaenda kwenye taasisi mbalimbali, tunashindwa kupata nafasi kulingana kwamba taaluma yetu haitambuliki. Kwa hiyo uwepo wa hii chama umejikita zaidi katika kutusaidia sisi wanafunzi wa logistics na usafirishaji kwanza kuweza kutambulika katika taasisi, lakini pia katika serikali, lakini pia kutuongezea elimu nje ya kila ambacho tunapewa darasani na walimu wetu. Kwa hiyo kwa leo pia hapa tupo kwenye kongamano ambalo limeandaliwa na chama hiki cha wanafunzi kwa uongozi wa awamu ya pili ambao tumeuacha, na kwa uhalisia wanafanya kazi vizuri, ni wabunifu, wameweza kuweza kuandaa kongamano hili kwa ajili ya maslahi ya serikali, ambapo kongamano lenyewe linasema mchango wa sekta ya transport katika uchumi wa viwanda, tukiamini kwamba uchumi wa viwanda unachangiwa zaidi kabisa na sekta ya logistics na usafirishaji.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria, huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.